Father, we thank you. We give you all the glory. We thank you because of this service. Let it be your service. Minister to us. Inspire our hearts. Touch every soul. Touch everybody that is here and those who are watching. Tunaomba neema yako na kibali. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Pigia tu Bwana makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. It has been a great day. Na nimeona mkono wa Mungu kwa hii madhabahu. Sema amen. Mwaka wetu, the season of the move of the Holy Spirit. Huo ndio mwaka wetu. Mtembeo, tunasikiza Roho anasema nini, na Roho ameemphasize walk in love. Watu watembee kwa upendo. Si umejaribu kuongea kutembea kwa chuki, si unaona ina hasara zake. This is the season that we need to walk in love, na Bwana ni mwaminifu. I want to share the word. The Holy Spirit help us to bring a turnaround. Roho Mtakatifu anatuwezesha kuleta mabadiliko ama mageuzi, a turnaround. Anasaidia mtu mahali angeweza. Sometimes human effort is limit. Huwa kuna kuanga na upungufu. But when the Holy Spirit intervenes, wakati Roho Mtakatifu anaingilia kati, inakuwa rahisi kubadilisha mtu ambaye alikuwa, oh my God, next week nitakuwa ninaongea the life of Moses. Mtu ambaye alikuwa wilderness anakuwa the voice of God through the turnaround. Hallelujah. Mtu ambaye hana matumaini kutokea mwaka akiingia, tuko 2026, but wakati Roho Mtakatifu anapotembea kuna kitu huwa anabadilisha. Divine shift, mabadiliko tu mara moja, kwa sababu ni kazi yake. Sijui nani atanisomea Zakaria. Please Gidi, hii kitu ikue jameni, tufanye bidii. Zakaria chapter 4 verse 6. Who is there? Wow. Thank you, Jesus.
Zechariah 4 verse 6, the Bible says, akajibu akaniambia,
Akajibu akaniambia akisema,
akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli,
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, akisema hivi,
kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
sio kwa uwezo wala si kwa nguvu. Si mtu aseme amen.
Amen.
Mimi nasikia hii neno sasa si ya Zerubabeli, nasikia hii ni neno ya nani? Aunaga jina mtu wa Mungu? Hii ni neno la nani?
Maureen. Maureen.
Ay, sasa Maureen anzia pale. Akajibu
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Maureen,
akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Maureen akisema hivi.
kusema, si kwa uwezo
Oh my God, si kwa uwezo
wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
wala si kwa nguvu. My God. Pengine ni kuonyeshe Zerubabel alikuwa ni nani. Zerubabel alikuwa ni mzee wa kanisa ambaye alikuwa anajenga hekalu wakati wa Solomon, na akapewa hiyo assignment kama project manager wa 2026. Akapewa hiyo assignment. Zerubabel anaangalia, yeye si prophet, yeye ni mtu tu wa kawaida. Alafu anaambiwa si sasa Zakaria anatumwa kwake. Nabii Zakaria anaambiwa mwambie hii ndio venye Bwana anasema, si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana.
Wacha Roho wa Bwana akuingize mahali uje qualify.
Amen.
Allow the Holy Spirit to qualify you where you have not qualified.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So Zakaria alikuwa anajaribu kuuliza ataanzaje. Si nguvu, hapa hakuna nguvu. Mwaka huu tunaomba kwamba Roho wa Mungu atusaidie ku bring the turnaround, kuleta mabadiliko kwa maisha yenyu, kwa jamii yenyu, katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Turnaround ni kusema hivi, yani watu wote ni kama maskini kwenu, lakini kupitia mtu mmoja maisha inabadilika. Kupitia tu tendo moja Bwana anabadilisha the entire ukoo.
Oh yes.
Aisema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa naangalia gavana wa kwetu vile kwao, si sasa huyu George, ule mwingine ule, venye kwao kulikuwa na umaskini na shida mingi. Wakati tu alipotajwa tu hivi kukuwa gavana, my God, mashemeji mpaka majirani mpaka watu wenye walikuwa tu wamesoma na yeye primary, anamwambia you remember me, you remember me. Hao watu wote maisha yao inabadilika. I declare turn around by the power of the Holy Spirit.
Oh yes. Amen.
Amen.
Asema amen.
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 How the Holy Spirit brings turnaround. Huwa anafanya mabadiliko aje? Jambo la kwanza, he gives divine direction. Anapeana. Awe relax. Anapeana divine direction. Roho Mtakatifu anakuambia sasa this time usipite hapa, pita hapa. Anakuambia wachana na hii, fanya hii. Anapeana divine direction. Romans chapter 8 verse 14 inasema, as many are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Oh yes.
Kama vile wengi wanavyoongozwa na Roho wa Bwana, wamefanyika kuwa wana wa Mungu.
Amen.
Mtu wa Mungu, mwaka hatujawahi fika, si ndio tuko Januari hivi, haujawahi fika hii mwaka ukafika June alafu ukarudi hivi ukatuambia jameni, ni kama hakuna haja tuendelee turudi Disemba. Ni Roho wa Bwana anajua this year, anajua mashimo na makona ya hii mwaka, lakini Bwana anasema mahali anatuongoza, oh, no more delays.
Oh yes. Oh yes.
Mahali Roho wa Bwana anatuongoza, oh, tunaingia kwa season tofauti.
Amen. Amen.
Tumesahau kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha yetu. Tunafikiria kazi ya Roho Mtakatifu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kusema rama ya daba. No, it is more beyond that. By the way, kujazwa na Roho Mtakatifu ni mzuri na huwa inasaidia maombi, ndio shetani asielewe ni lugha gani unaongea.
Oh yes.
Hiyo ndio kazi ya ndimi. Haleluya. So wakati Roho Mtakatifu anakuongoza, hautafanya biashara kama mwanabiashara. Hautafanya chochote unafanya kama tu vile ulikuwa umezoea. Mkulima kama alikuwa anatumia mbegu ya 511, anasema nitumie 505. Kuna 505 by the way. Nisitaje kitu hakuna. 505, anatumia 505. Sasa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wanaambiwa andaeni mashamba, mvua itakuja mwisho wa mwezi wa pili, so mvua ya kwanza muende nayo. Yeye Roho anamwambia tulia, asiende naye. In fact, kwa sababu hujazoea Roho Mtakatifu kuongoza, anahakikisha hiyo msimu hakuna pesa, alafu anapeana pesa wakati unafaa. Sasa unapanda Mei, mahindi za Mei ndio zina make sense kuliko mahindi za nini Za Februari na March. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze.
Amen.
Wacha Bwana Roho Mtakatifu akuongoze.
Amen.
Kuna watu wanataka kuingia kwa biashara mpya, kuna watu wanataka kufanya uamuzi. Allow the Holy Spirit to lead you.
Oh, yes.
Roho Mtakatifu is a wise God. Ni Mungu ambaye amejawa na hekima. Hallelujah. Sema amen.
Amen. Amen.
Wrong direction delays destiny. Kama ulikuwa unaenda Nairobi, na hii mfano nimeitumia sana. Kama ulikuwa unaenda Nairobi, na njia ya Nairobi ni rahisi, ni unapita tu hapa Misikhu, unaenda Webuye, unanyorosha Taribo, unaingia Eldoret. Hiyo ndio njia ya Nairobi. Alafu tukuona umeshika njia ya kwenda kwetu huku, Kamukuywa umeenda, alafu umeshika njia ya Lodwar. My God, ukifika Chepareria unauliza Nairobi ni wapi, karibu umbali gani? Wanakuambia we ni wapi? Ni Mkenya. Ati ai, si Nairobi mpaka rudi Kitale. Sasa uchukue hiyo njia ya Moi's Bridge ndio uende. My God, utachelewa, utakuwa umechelewa. Roho wa Bwana anatuambia this season hataki tucheleweshe.
Amen.
Destiny na hatima ya mtu isicheleweshwe kwa sababu umepitwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Inquire from the Holy Spirit.
Oh yes.
Asema amen.
Amen.
Na hii ndio utofauti ya David na watu wengine. David alikuwa na akifika kwa njia panda, Anasema, shall I pursue? Will I recover? Ni wafuate, niache. Sasa anangojea mpaka Mungu aongee. Mungu anamwambia pursue. You shall surely overtake them. Kwa sababu alikuwa na inquire from the Lord. Lakini King Saul alikuwa anatumia experience, alikuwa anatumia ujuaji. Ai, ujuaji ya mwaka jana tunaiweka kando.
Oh yes.
Tunatangaza Roho Mtakatifu akusaidie kwa kila kitu.
Amen. Amen.
Akusaidie kulea watoto, akusaidie my God kuchagua shule yenye inafaa, akusaidie kwa biashara, akusaidie kinyume na maadui zako.
Oh yes. Amen.
Roho Mtakatifu akuongoze.
Oh yes.
Sema, Roho wa Bwana niongoze.
Roho wa Bwana niongoze.
Nimejiongoza sana na nimekosa matokeo.
Nimekosa.
Asema amen.
Amen.
May the Holy Spirit lead you in a green pastures, na najua kwamba inawezekana. Sema inawezekana.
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 Anywhere the Holy Spirit steps, confusion turns to a clarity. Wakati wote mahali Roho Mtakatifu anaingia, mahali kuna kuchanganyikiwa, kunakuwa na njia, kunakuwa na uwazi. Na tunatangaza Mungu akusaidie siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
How the Holy Spirit brings turnaround. Number 2, he released power beyond ability. Beyond ability or your ability. Roho Mtakatifu huwa anaachilia nguvu zaidi ya uwezo wetu. Unajua kuna wakati ambapo mtu anafikaga, hata kama wewe ni baba unasikia umechoka na hii jamii. Wacha niongee kwa niaba ya mababa. Kwa wakati mwingine unauliza, hey, yaani kwa baba ni hivi? Juzi tulikosana. Tulikosana ilikuwa lini? Unajua ananichokozaga na ajui ni siku gani. Tulikosana hapo wakati watoto wanaenda shule. Nikamwambia saa hii jina Emas kwa hii nyumba sitaki kuisikia. Ati hii ni lazima. Hii ni lazima. Nikamwambia hiyo language sitaki kusikia. Sema tu hii ikiwezekana. Unajua Emas ni mbaya sana ba. Sasa mwanaume unakufa na pressure. Unaweza acha hiyo jamii because it is a must. Hii ni lazima. Hii wamesema. Hii ambia wacha waseme hii si lazima. Kwanza hiyo yenye mmesema lazima sitapeana. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio wakaanza kunielewa wakati mambo imebadilika. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha Roho wa Bwana akusaidie mtu wa Mungu.
Oh yes.
Mimi sijui kama ninaongea na mtu.
Kuna wakati nguvu ya mtu inaisha. Biblia inasema yeye ndiye anatupatia nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya utajiri. Kuna wakati nguvu ya maombi inaisha. Nyinyi afadhali unaamini kwamba apostle anakuombea. Wacha nikuambie, iko wakati sikuombeagi. Ati najua sasa apostle wako, oh my God, ameshika anga. Wacha nikuambie, hata sijuangi hiyo anga inakaaga aje. Kuna wakati nguvu inaisha. Unauliza kesho ni Sunday, imefika haraka aje? Afadhali ingekuwa ni Monday. Oh Mungu wa Israeli, kwa sababu sina nguvu, sina nguvu. Lakini wakati Roho Mtakatifu anaposhuka, Oh, anatupatia nguvu.
Oh, yes. Amen.
Oh, anakupatia nguvu ya kushinda majaribu.
Amen.
Hey, Maureen, chunga mic yako. Anatusaidia nguvu ya kushinda majaribu. Na mimi ninaomba kwamba inawezekana. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Inasema hivi Acts chapter 1 verse 8, utanisomea kwa Kiswahili. You shall receive power when the Holy Spirit shall come upon you. Turn around, it requires strength. Ndio mambo ibadilike, inahitaji nguvu isiyo ya kawaida. Hai, hai, hai. Hallelujah. Ati wakati Roho Mtakatifu atakuwa juu yako, utapokea nguvu. Na leo ninaomba nguvu ya 2026. Roho Mtakatifu akujaze, akupatie nguvu ya kufanya vitu zaidi ya uwezo wako. Haleluya. Apokea nguvu. Apokea nguvu. Pokea nguvu. Unajua ukiwa na nguvu, zile vitu huwezi fanya, unaanza kuambia watu hata hii mimi nitafanya. Hata hii nitaweka, hii nitafanya. Wanakuuliza utaanza lini? Wewe usijali, hii yote nitafanya. Huyo mtu ana nguvu. Wakati sina nguvu hata ya imani, hakuna kitu huwa nasema. Sema Bwana ni mwema. Haleluya. Bwana anajua wakati na nyakati na majira. Lakini when you have the power, unasema kwamba hii sasa ni kitu kidogo. Hii tutafanya kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana amekupatia. Ni hasara kuingia mwaka kama hauna nguvu ya hiyo mwaka. Apokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maureen, inasema nini kwa Kiswahili?
Inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Kwanza inasema vizuri kwa Kiswahili, mtapokea nguvu akisha
kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Aha.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Oh my God.
Na katika Uyahudi wote.
Yes.
Na Samaria na hadi na hata mwisho wa nchi.
Amen. Jana niliandika, niliuliza unaenda kanisa gani? Jana nilikuwa naandika kwa wall. Na watu waliandika mambo bana. Mimi naenda kanisa. Nilikuwa nataka kujua watu wangapi wanaenda church. Because tukikutana na mapasta wanasema watu waendi church. Kuna anga ambaye iko inakataa tu watu kwenda church. Yaani mtu anasikia saa hii akae tu hivi. Na akae na kinyasa. Na akae na kakitu si kakubwa kama kavesti hivi. Na atembee na Crocs hapo nje. Anajisikia tu hapo fresh. Oh my God. Leo tunaomba pokea nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu. Wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yenu, you shall be my witness in Jerusalem, in Judea, in Samaria na mpaka mwisho. Sema amen. Ninaomba nguvu ya kumtafuta Mungu. Ninaomba nguvu ya kumtafuta Bwana. Pokea nguvu, receive the power.
Amen.
Pokea nguvu katika jina la Yesu. Turnaround begins where strength ends. Mabadiliko, mageuzi, turnaround huwa inaanza mahali nguvu yetu imeisha. Sasa pale nguvu ya Roho Mtakatifu anabadilisha, anabadilisha. Anasema kwamba wacha tuende hivi.
Mwaka jana Elda akaniuliza, na unajua unaongea mambo ya imani mingi, na wewe utaanza kujenga lini? Akaniuliza, tuambie tu, kwa sababu sasa wewe unaongea mambo mengi sana. Nikamwambia nitakwambia tu Elda, usijali, usijali. Ni wakati una nguvu. Wakati umepokea nguvu, vitu vingine inakuwa rahisi. Haleluya. Sema amen. Na nimeanza, nguvu niko nayo kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
I receive the power. When the Holy Spirit shall come upon you, action inaanza. Unaanza kuondoka. Leo ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
I receive.
Kile ambaye haikuwezekana, this season itawezekana.
Amen.
Oh, sema amen.
Amen.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Asema ninapokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Napokea.
Roho Mtakatifu huwa ana supply supernatural power ya mtu kusonga mbele. Number 3. Number three. How the Holy Spirit brings turn around.
Tabibu
Wakaribu
tabibu
Tabibu wa ajabu
na rehema za daima.
na rehema za daima ni dawa yake njema.
Imeimba
imbeni malaika
Sifa
sifa za
Yesu Bwana,
wekeli
wekeli metukuka jina lake Yesu.
How the Holy Spirit brings turnaround. He changes seasons suddenly. Anabadilishaga season, majira. Pap. Anabadilisha majira. Si ati anatumia muda mrefu, mara moja. Biblia inasema Acts chapter 2 verse 2, and suddenly there came a sound from heaven. Suddenly, punde tu kukawa na sauti kutoka mbinguni. Suddenly, watu ambao walikuwa pale kwa upper room wakajazwa na Roho Mtakatifu. Leo ninatangaza Roho Mtakatifu hubadilisha.
Oh yes.
He turns a season mara moja.
Amen.
Mara moja.
Oh yes.
Mara moja.
Amen.
Mara moja.
Amen.
Mtu wa Mungu hauhitaji miaka 3.
Oh yes.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Abadilishe majira.
Amen.
Akibadilisha majira, oh, inaanza kufanyika.
Oh yes.
Leo tunaomba na we are expecting.
Oh yes.
Tunatarajia Roho Mtakatifu abadilishe majira.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Abadilishe season.
Oh yes.
Kuanzia sasa katika jina la Yesu.
In Jesus
Amen.
Season hii ya Januari watu wakilia inaweza badilika ikwe hapa Disemba.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Apokea.
Amen.
Pokea.
Oh yes.
Wacha aanze kubadilisha majira.
Amen.
Unabadilishiwa majira mpaka watu wanashangaa, ulipokea mkopo ama ni nini? Bwana ni Mungu tu. Yaani bills zinaanguka upande wako. Leo ninaachilia.
Oh yes.
Majira ya mtu inabadilika
katika jina la Yesu.
What stayed for years can change in a moment when the Holy Spirit moves. Kile ambaye kimekaa kwa muda, kwa miaka mingi, inabadilika tu punde tu wakati Roho Mtakatifu anapotembea, anabadilisha. Umeng'ang'ana, umetumia nguvu mingi, lakini wakati Roho Mtakatifu anapoingia kwa maisha yako, Anaibadilisha up, eh?
Oh yes.
Inabadilisha nini?
Suddenly.
Upside down. Inabadilishwa. Na leo tunatangaza Roho Mtakatifu.
Amen.
Oh my God. Kwa hii season, badilisha maisha yangu.
Amen.
Amen.
Badilisha maisha ya mtu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Inawezekana.
Yes.
Ndio nilikuwa nakwambia maisha ya Moses alikuwa tu anakaa tu kama kawaida. Anatumikia mashemeji, anachunga kondoo. Kumbe ni the prophet of the Israel. Ako tu pale. Wanauliza ngapi ilizaa, anasema ile nini na ile ingine na hii tunatarajia next week. Oh my God. Anaendelea tu kama kawaida kwa biashara yake asubuhi ya kawaida. Wanamletea lunch kwa masaa ile jua iko kali sana. Wakati alipoona kichaka inaungua, the Bible says and he turned towards the burning bush, na akaamua aende aitazame. Hakurudi kuchunga kondoo tena,
Mm-hmm.
hakurudi kwa hiyo kibarua tena.
Yes.
Akaambiwa, unakujaje na style ya mchungaji hapa? Toa viatu. Mahali umekanyaga, it's a holy place. Jamaa akatoa viatu. Akaambiwa tupa hiyo bakora huko chini. Akatupa. Akaambiwa mimi ni Jehova, ninaongea na wewe. Nimeamua kukutuma. Ingiza mkono ndani ya nguo. Akaingiza. Toa. Ikakuwa na leprosy. Ingiza. Akasema huyu ni Jehova. Sasa akakuwa tayari kwa mission ambayo ilikuwa mbele yake. Roho Mtakatifu hubadilisha season mara moja.
Oh yes.
Roho Mtakatifu anabadilisha season.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu hata hakuwa na program ya kwenda ng'ambo, hapa katikati wanaanza kukushughulikia, unasikia hebu harakisha, tafuta hii, tafuta hii, tafuta hii, mambo yanabadilika. Tunatangaza Roho Mtakatifu abadilishe majira ya watu hapa, abadilishe season ya watu hapa.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Yes.
Amen.
Inua mkono juu, sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
ninakutamani
ninakutamani
ninakutamani zaidi ya
zaidi ya kawaida,
zaidi ya
kawaida.
badilisha majira yangu
Badilisha majira yangu
Majira yangu katika
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
jina la
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Oh, somebody's season is about to turn.
Oh yes.
Amen.
May you enjoy turn around from the Holy Spirit.
In the name of Jesus.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Nilipokuwa ninajiuliza kesho nitahubiri nini. Sasa ninakaa tu hapo ninajiandaa, nikaanza kusikia Roho Mtakatifu ananiambia, ambia watu this direction, this direction.
Oh yes. Mm.
Na nikaanza kusikia breakthrough.
Amen.
Na baada ya kumaliza kuandaa sermon na kila kitu, kama saa 7 ya usiku hapo, nikasikia transformer ya kwetu imelipuka. Bas, kukakuwa na giza. Nikasema oh my God, sasa ningesema nilale, hii ningetumia experience. Roho Mtakatifu anabadilishaga season mara moja.
Mm. Yes.
Asema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Roho
nimekaa kwa hii mlima sana,
nimekaa kwa hii mlima sana,
nimekaa kwa hii mlima sana.
nimekaa kwa hii hali sana,
nimekaa kwa hii,
Nimekaa kwa hii hali sana.
ninaomba
ninaomba
Ninaomba unibadilishie
unibadilishie majira yangu
unibadilishie majira
majira yangu katika jina la
katika jina la Yesu.
jina la
Yesu.
Wakati Roho Mtakatifu alipokuwa ameingia kwa prison, Paulo na Sila wakiimba na kuomba, Biblia inasema hiyo chuma zikakatika, milango ikafunguka mara moja. Wakati kanisa ilikuwa linaombea Peter, ukisoma Acts chapter 12 yote, wakati kanisa ilikuwa inaombea Peter, wanaomba wanaomba, kwa sababu Apostle James alikuwa amewawa. Sasa wanasema Bwana, Peter hatakufa. Biblia inasema malaika akatumwa mara moja, akafungua milango ya gereza, akamuongoza kwa street ya Jopa, akamwambia pita hivi, pita hivi, akamwambia hii ndio njia ya kwenda kwenyu, enda sasa.
Oh, hallelujah. Season inabadilika. Mtu ambaye alikuwa anyongwe akabaki akakuwa hai. Chochote imepangwa kinyume na wewe, tunaipindua siku ya leo.
Oh, yes. Katika jina la Yesu.
Tunaipindua siku ya leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 4, he breaks evil circle. Anabadilisha ile hali ya kwenda kwa hali moja, unazungukaga tu mahali pamoja. Anabadilisha. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Somebody read for me.
Msalaba ndio asili
Asi ya mema nitatu
itatua mzigo wako,
Zigo nina
nina uzima furaha daima, njooni
na furaha njooni.
kafura
kafurahini kwako.
Where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
Amen.
Nasema nini? Maureen leo amebaki nyuma sana.
2 Corinthians 3:17 inasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
17. Kuna there is liberty, there is deliverance. Kuna kuwaga na nimekuwa nikifundisha hii wiki juu ya watu evil pattern, ancestral patterns.
Evil pattern.
Oh yes.
Wakati Roho wa Mungu anapoingia kwa maisha ya mtu, ana break the pattern, the evil pattern.
Oh yes.
Mahali watu wenyu walifika, wewe unaenda zaidi.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Ninaona ukienda zaidi.
Amen.
Ninaona ukienda zaidi.
Amen.
Hatunajua hii ni ugonjwa ya kwetu. Kuna hiyo kitu. Roho Mtakatifu anahakikisha wewe na hiyo ugonjwa ya hiyo ukoo sio part of your life.
Oh yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Repeated failure. Una bidii lakini wakati wote unaweka bidii una fail. Unaweka bidii na kwa ndoto unaonyeshwa kwamba ndio huyo umeanza vizuri, umeanguka. Sasa katika ulimwengu wa kawaida wewe tu unarudiaga. Kwa ndoto unaota vizuri sana, inaonyesha kwamba uko primary. Ai, primary. Na hapa hivi kwa ulimwengu wa kawaida wewe ni bishop. Wewe ni mhubiri, wewe ni baba. Tunakataa. Sema tunakataa. Sema Roho Mtakatifu, vunja evil pattern ya maisha yangu, ya jamii yetu, katika jina la Yesu.
Tunakataa. Roho Mtakatifu, vunja evil pattern ya maisha yangu, ya jamii yetu, Katika jina la Yesu.
Repeated failure tunakataa.
Amen.
Roho Mtakatifu akiingia, there is liberty, there is freedom.
Oh, yes. Amen.
Unaenda zaidi katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
Ancestral stagnation inavunjika katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Laana unaitwa mbarikiwa.
Oh yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Inakataa. Number 5, nikimaliza. How the Holy Spirit brings turnaround in our lives. He restores what was lost. Huwa anarejesha kile kilipotea. Kuna vitu vingi zile ambao unajua ilipotea, na kuna vitu ambayo hata hujuangi kama iliibiwa. Kuna favor ulikuwaga nayo lakini haiko. Wewe unafikiria tu ni kawaida. Kuna vitu ambayo shetani huwa anaiba kwa maisha ya watu. He restored what was lost. Joel chapter 2 verse 25. He will restore to you the ear that the locust has eaten.
Curse stolen.
The ear the locust has eaten.
Oh yes.
The cankerworm, the palmerworm, The caterpillars.
Oh yes.
Miaka ambaye maroho ziliiba. Imekuibia. Unakaa tu, unaonaga tu unabadilisha mwaka unaingia ingine. Mpaka unajiuliza 5 years nilikuwa nafanya nini? Kumbe kuna roho za kukuibia mwaka. Not this year. Hii ni mwaka ambaye roho anarejesha. Ai. Sema amen. Unarejeshewa vitu vyote ambavyo vimeibiwa.
Oh yes.
Si nilikwambia ukirejeshewa vitu yako na ya ukoo yenu ambazo zimeibiwa, wewe unakuwa milionea.
Amen.
Hata utarudi kwa maombi, tunaomba Bwana nisaidie. Utakuwa tu unasema niseme nini Bwana? Utakuwa unainua tu mkono unaambia Bwana asante. Hata mahali nimefika hapa ni wewe Bwana. Oh, leo tunatangaza urejesho.
Amen.
Mwaka ambayo nondo, zige, madumadu.
Oh yes.
Kuna vitu iko na jina mbaya, madumadu. Tunutu. Oh. Vitu vyote adui aliiba.
Oh yes.
This season tunatangaza turnaround.
Oh yes.
Natangaza Roho Mtakatifu.
Amen.
Anarejesha.
Oh yes. Amen.
Anarejesha.
Oh yes.
Umewahi sikia mwimbaji anasema mimi nilikuwa naimba? Sasa hiyo ni Nelson. Mimi nilikuwa naimbaga mtu wa Mungu. Alafu saa hii nimeachia vijana. Ujue sasa, ujue iliibiwa.
Amen.
Unaachia vijana na wewe ni kijana. Haleluya. Naomba Bwana arejeshe.
Amen.
Chochote kimeibiwa.
Amen.
Jina yako imeibiwa, Tunairejesha.
Oh, yes. Amen.
Jina ya biashara tunairejesha.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Ninasikia niseme hivi.
Sema.
Kuna watoto Bwana wameibiwa.
Oh yes.
Umezaa tu mtoto vizuri, but shetani ameamua kumchukua. This time.
Oh yes.
Roho Mtakatifu anawarejesha.
Oh yes. Oh yes. Amen. Hallelujah.
Anawarejesha.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sisi kwa kuzaliwa tulikuwa tu tukue majambazi. By birth yani. Yaani tulikuwa tu wakora hivi yani. So mama yetu alikuwa anaomba sana. Anaomba. Na sasa ndio upite kwa gate, ulikuwa unapita kwa bedroom pale ya baba. Unasikia. Unajua tulipenda sinema mtu ya Mungu ya Chuck Norris. Ai, ya tarehe 13 na tarehe 9. Hiyo unajua sasa TV hakuna. Hiyo mambo ya kuambiwa Chuck Norris akafanya sijui nini, hiyo hakuna. Hiyo si wenyewe ndio tulikuwa tunapeana hiyo story. Na baba yetu alikuwa amekataa. So ukienda sinema unapigwa sana. So tukasikia siku moja tumetoka na ndugu yangu wa Nairobi. Toka tu sasa pole pole. Kininja. Kasikia Bwana, nakumbuka Karisho na ujanja yake. Bwana kumbuka Sanjo. Hao wawili wameshikana. Akaniambia Bwana tumeonekana kwa rada. Wacha turudi, wacha turudi. Roho Mtakatifu huwa anapindua mtu ambaye shetani ameiba. Kuna watu ambao wako hapa wako na Bwana lakini si Bwana, ni adui. Leo tunatangaza Roho Mtakatifu arejeshe chochote kimeibiwa kwa maisha yako. Siku nyingine tukakuwa hapo Nairobi sasa tunafanya umakanga pale Nairobi sasa. Sasa hiyo wakati ilikuwa hii matatu hii ya kawaida. So wakati unaporukia hivi matatu, nikasikia viatu yangu imeshikwa hivi mguu. So nimekamatwa. Mtu wa Mungu, nikashikilia hiyo chuma hivi.
Nikashikilia hiyo chuma, viatu imevaa nini? Imevurutwa, wananivuruta. Tulikuwa tumeingia ruti ya Kariobangi ambaye sio ruti ambayo tunatakana kwenda, lakini huko ndio kazi iko. Ni watu wa gani? Mungiki. Sasa nikawaachia viatu yote mbili, viatu yote mbili, nikarudi hivi. Wakati Bwana aliponitoa hapo, nikasema hiyo imeisha. Kuanzia leo nimeokoka. Nikaokoka ya ukweli. Mpaka saa hii nimeokoka, mtu ya Mungu. Haleluya. Nikikumbuka vile nilikuwa nimeinuliwa juu, hiyo inatosha tu nirudi msalabani. Kazi ya Roho Mtakatifu huwa anarejesha destiny ya watu walio imepotea. Anarejesha watoto, anarejesha chochote kimeibiwa kwa maisha yako. Leo tunatangaza urejesho katika jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana tuna passion ya kuhubiri, kwa sababu tumewahi ona the other side of our life. Tunasema Bwana, tuko tu hapa, afadhali hapa, afadhali hapa. Sema amen. Haleluya. Leo natangaza kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anafanya kitu inaitwa turnaround. Anabadilisha kwa nguvu, si kwa kutaka, anabadilisha kwa nguvu. Ninaona mahali tumefika huu mwaka, Bwana aibadilishe kwa nguvu katika jina la Yesu. Hii umaskini ambaye tumeundiwa na hii serikali, Bwana aibadilishe kwa nguvu. Ni Roho Mtakatifu tu peke yake anaweza badilisha.
Amen.
Haleluya. Wakati unaona baba analalia miti hivi, atiende 120 hours ndio mtoto yake aingie grade 10. Hii inahitaji turnaround.
Amen.
Inahitaji msaada ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Sijui kama umeona kama mimi nasikia kuumia sana. Kama Mungu atatusaidia, nguvu ya mwanadamu haiwezi. Sema amen.
Amen.
Usisimame kwa miguu yako. Ambia Bwana, badilisha my season. Ambia Holy Roho Mtakatifu, restore what the enemy has taken away from my life. Restore the year that the locust has eaten.
Oh, yes.
Restore the joy of the Lord in my life.
Baba,
Restore the favor of God. Rejesha Bwana. Rejesha Bwana. Inua mikono juu, inua mikono juu. Ambia Roho wa Mungu, nitembelee, nitembelee Bwana, nitembelee Bwana. Roho wa Mungu, nitembelee Bwana, nitembelee Bwana. Rapa rababa sia laba rabadosia. Oh, just receive more from the Lord.
Of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu. Kalabaraba shedebosia labarabosha. Ambia Bwana, ambia Roho wako, nivuvie sasa katika jina la Yesu.
Manuka,
Nivuvie, nivuvie. Raparabasa katalabosha.
Ya manuka, wewe ni zaidi.
Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Rejesha chochote kimeibiwa.
Baba.